Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kubembeleza ujue. Mimi nimebanwa na upwilo wangu, napotaka hapo hapo nipate. Unaenda uende.
Siendi.
Mungu ndo kashakupangia kwenye shule kufeli, inabidi upambane sasa. Ile nachokuomba mwanangu, maisha uliokuwa naishi shuleni au maisha uliokuwa naishi mwanzo, nataka uendelee maisha yale yale, sitaki ubadilike, maana unakuja kwenye maisha ya mtaani sasa hivi. Kwa hiyo sitaki ufanye kama wanaofanya wasichana wenzio, maana kuna makundi ya wasichana ambao hayaeleweki. Sitaki mwanangu ujiunge makundi hayo, sio? Umenielewa? Nataka uishi na nidhamu yako hiyo hiyo. Yaani utapotaka kubadilika wewe ukawa huna adabu, basi sisi wazazi wako tutakuwa hatuna thamani yoyote, lakini utapojiheshimu wewe mwanangu, basi hadi sisi tutajiheshimu, tutaheshimiwa na kila mtu. Sawa mama? Ninaomba ufungamane, utulie, kaa tafakari. Kama kuna kazi yote umesikia kuhusu masuala ya ufundi nini, basi wewe sisi tuambie, mimi na mjomba wako tutafanya juu chini, mwanangu utaenda kufanya kazi ya ufundi yoyote unayojisikia. Usijisikie mnyonge, sawa?
Mimi sina cha kusema, japokuwa ninacho. Na kwa nini nasema sina cha kusema? Shangazi yake hupo na vitu ambavyo unamuelekeza ni vya msingi sana. Ila ninachokisisitiza mimi pia, naomba mpwangu, zingatia sana ambayo amekuelekeza shangazi yako. Kuwa nayo makini sana. Na ninachofurahishwa mimi kwamba haukuwa mtu wa ovyo, ila ni mipango tu ya Mungu imekufanya wewe uweze kufeli. Kwa hiyo usijihusishe tena na makundi ya kiuni kiuni, kwa sababu kwa umri wa kwako wewe, wengi wao wengine wameshapata mimba, wengine wameshaozeshwa tayari, wana matumbo kibao, vitu ambavyo havipendezi kwa kweli. Wanaomba dumisha huo msimamo wako huo huo, ili uweze kututengenezea heshima zaidi.
Asanteni sana wazazi wangu, nashukuru wote mlionifanyia, japo wazazi wangu wote walishafariki. Mmenilea kama mtoto na kunizaa, mkunibagua, malezi yote mmenipa.
Kumbe upo
Hey, nipo huku.
huko, nilikuwa nakutafuta,
Nilikuwa naona nguo chafu nikaamua nije kufua mara moja.
ila kikubwa nimefurahi sana tena, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo nakuona mpo wangu. Sawa.
Asante mjomba.
Na pia namuomba Mwenyezi Mungu asije akakubadilisha kuwa hivyo hivyo mpo wangu. Basi sawa, kwa sababu nilikuwa nahangaika hangaika ndani, yupo wapi mpo wangu? Nikaona ngoja nikucheki. Mzee upo kwenye shughuli zako, haina shida. Mimi ngoja nikuache, nipo ndani. Basi endelea na shughuli zako.
Haya, sawa.
Kwa hiyo unaenda ndichi au uende? Nakuuliza tena, unaenda ndichi au uende? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kubembeleza ujue. Mimi nimebanwa na upwilo wangu, Napotaka hapo hapo nipate. Unaenda uende.
Siendi. Mungu wangu.
Kushi, Kushi, Kushi.
Abe shangazi.
Amka.
Oh, shangazi niache nipumzike, nimechoka.
Mimi na kazi zangu. Hebu amka kwanza tuongee.
Na shangazi najisikia vibaya, tutaongea baadaye.
Wewe amka kwanza.
Sawa.
Utanisikiliza?
Nakusikiliza.
Ujue Kushi, jana, juzi, sikuelewi.
Naumwa.
Unaumwa nini?
Tumbo linanisumbua.
Hivyo unaona mimi mtoto mdogo?
Lakini shangazi, nimekwambia naumwa. Nikipona nitakaa sawa shangazi yangu.
Mimi ni mtu mkubwa, ni mtu mzima, najua mengi. Sawa? Nataka uniambie ukweli, una shida gani? Mimi na wewe kwanza kuona jua mimi, umesikia? Usinidanganye, niambie ukweli. Unaumwa tu?
Ndiyo.
Sawa, mficha malazi kifo mumbua. Unatoroka?
Naenda kukojoa.
Kwanza nini msala ukawa nje? Ha? Wewe. Nakuza kwanza nini msala ukawa nje?
Umeanza kubadilika eh?
Hapana shangazi.
Wewe akijua mjomba wako ndani atakuchanga wewe, atakutandika wewe. Sijapenda. Kuta puuzi.
Wewe umekuja kufuata nini?
Nimekuja kufuata nini? Ukijua nilichokifuata.
Umekuja na mamwela nini?
Mamwela, ni mwenyewe mwela, nimekuja mwenyewe.
Mtoto kweli umechanganyikiwa. Hii?
Kwa mimi umeniona mtoto, si ndio? Nilikuwa mtoto zamani ila kwa sasa nimekuwa. Kwanza nimemiss ulichonifanyia siku ile, ndicho nilichokifuata hapa. Sawa?
Alo mtoto wa ajabu ujue huyu. Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja ujue. Mimi msela, alafu mimi muuni. Cha msingi sasa sikiliza cha busara. Mimi nikiingia ndani nikitoka na beto na kupangua masikio yako. Kama vipi sasa? Wewe nenda kama nilivyokuambia ukacheza kwa watoto unapochezaga huko. Kama unajisikia kunyonya ukanyonya kwa mama yako. Usiniletee matatizo saa hizi.
Kabla sijatembea, kabla sijaondoka, nilichokifuata lazima nikipate. Hem, tuingie ndani.
Sasa kuja kufuata nini?
Mke wangu, mbona unainuka kitandani bila kuniambia? Tatizo nini?
Nisamehe tu mume wangu, nimevurugwa, nimechanganyikiwa. Mtoto mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani na sio kawaida yake. Ana kawaida hii kabisa. Nachanganyikiwa, yuko wapi? Kimempata nini? Kimemkuta tatizo gani? Ndio kilichonivuruga mume wangu, hakuna chingine.
Ni sawa, sio kawaida yake kweli kufanya kitu kama hiko. Hata mimi pia kinaniumiza mke wangu jambo hili. Lakini sasa ungeniamsha bwana mume wangu, ngoja nikamwangalia hata mtoto. Umeinuka tu hivi hivi, ni kweli?
Nisamehe, nisamehe mume wangu katika hilo, nimechanganyikiwa mwenzio. Yaani sijatoa usingizi hata kidogo. Nafikiria mwanangu kimemkuta nini? Ana shida gani?
Sawa. Kwa vile mimi ni mtoto wa kiume, nachokuomba mke wangu, tulale. Asubuhi Mwenyezi Mungu akitujalia salama, tutafanya utaratibu wa kumtafuta mwanetu.
Mume wangu, mbona chukulia vitu kama rahisi rahisi? Mtoto ujue huyu. Hadi sasa hivi hajarudi na sio kawaida yako. Lazima tukalale kweli mume wangu.
Sio kwamba nachukulia kirahisi rahisi, hata mimi pia inaniumiza hiyo hali, kwa sababu sio kawaida yake. Ila sasa fikiria usiku kama huu, tutaenda kumtafutia wapi? Hata hivyo vituo vya polisi vimeshafungwa, hata ofisi za serikali za mitaa zote zimeshafungwa, hata hospitali pia kwa saizi hautopata maana yoyote. Ndio maana nikakwambia mke wangu, vumilia, kuwa na imani kama jinsi ambavyo nilikuwa nafanya imani. Twende tukalale, asubuhi tufanye utaratibu. Sawa mke wangu?
Mungu nilinde mwanangu alikoko. Sawa.
Vipi mchocho? Mbona mpolo mpalala, midemuko, kulupu kulupu tunakulupushuana vipi?
Nimechelewa nyumbani.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje sasa?
Naogopa kurudi nyumbani.
Mimi nakusikiliza wewe tu ujue, kwa sababu muuni haogopi kutembea usiku. Yaani kama freshi mguu mosi mguu pili, timbwili kachimbwili, tunafika mtaani pale, unaingia geto, mimi narudi.
Kwa mimi siku mimi naogopa kurudi peke yangu nyumbani usiku au? Mimi naogopa mjomba wangu ni mkali. Anaweza kanipiga kaniumiza nikirudi.
Ila ujaribu kitu. Yaani mimi ungeniambia nataka kuchibuka mtaani, mimi nikakufikisha mpaka kigeto chako pale, juu ya bati mzee na kupenyeza. Ile kufumba na kufumbua watu wanaamka na wewe asubuhi.
Mai una utani. Mai una masiara.
Hamna, ndo hivyo. Ila kwa kuwa una mbonji tena, mimi mwenyewe kuna vipengele vyangu kibao nilikuwa sijamaliza na wewe.
Ndicho nachokupendia mimi. Basi tulale.
Hamna noma tumbonji.
Sawa.
We Kushi. Kushi.
Abe shangazi.
Unaenda wapi?
Naenda sokoni mara moja.
Eh? Kwanza lini kuna sokoni bila kuaga?
Shangazi, hadi sokoni nikwage napo? Ah, imezidi sasa shangazi yangu, hapana.
Unasema nini wewe?
Shangazi, kumbuka mimi sio mtoto tena. Mimi ni mkubwa sasa hivi najielewa.
Eti unanijibu nini?
Kwani hujasikia shangazi? Kwanza nikuletee nini?
We Kushi kuniletea zawadi mimi wewe?
Kwa heri bwana.
Kushi, rudi ndani.
Chelewesha bwana.
Kushi njoo. Kushi nimekwambia rudi. Ama kweli amekuwa. Mwenyezi Mungu. Mbona hivi Kushi wangu? Sawa. Mume wangu,
Naam.
nimekuita leo na maongezi na wewe. Kuna vitu nikuelekeza. Najua swala hapa tu lawama eh. Sasa naomba mwenzangu nikushirikishe katika hili kuhusu mwanetu Kushi. Kushi amebadilika. Amebadilika sana. Nimejaribu kumkanya lakini nimeshindwa. Majuzi usiku natoka nje, wewe umelala. Nimekuta Kushi ananyima. Natoka nje. Nikamkanya akarudi ndani. Sikutaka kushirikisha, nikamwambia ndo kwanza anajaribu. Lakini leo Kushi alichonifanyia hapana, nakufikishia mwenzangu na wewe ujaribu. Kanijibu maneno nifikia hatua Kushi anambia mimi nikuletee zawadi. Kushi kuniletea mimi zawadi. Nimebadilika sana. Kwa dada kujaribu mwenzangu kumkanya kama nilivyomkanya mimi, kama atakuelewa.
Kwanza nitoe shukrani za dhati sana mke wangu kwa kunifikishia hili, kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wakapata fikra na mawazo ya kujua hiki mtoto amekosea, nimfikishie mwenzangu au mzazi mwenzangu. Kwa hiyo nikupongeze tu mke wangu. Na hata hivyo kiukweli limenikera sana, sijapendezewa nalo kabisa. Kwa hiyo unaniambia amekujibu kabisa maneno hivi magumu magumu leo, si ndio?
Yaani natamani ungekuwepo ndani ungesikia maneno aliyonijibu Kushi.
Sawa. Mimi naomba ili niachie mimi, akisharudi nitakaa naye na nitamkanya.
Sawa.
Ehe, nimekukuta. Nimezunguka huko mtaani mote, nilikuwa na kusaka wewe mtoto wewe. Sasa nisikilize vizuri. Umembaka mwanangu.
Nafanya utafiti, nikishagundua kuna athari yoyote umempa, kitu ambacho nitachokufanya wewe utajuta katika maisha yako. Bavu.
Yaani ukisikia kuna wazee wanga ndo hawa. Yaani katoka huko alipotoka na kuja kunitolea macho mimi. Mwanae mimi nimembaka mara moja tu. Wala sijategemea yani kama ataning'ang'ania. Sasa kama kaning'ang'ania mimi nifanyaje? Mimi nampelekea moto.
Sasa yule kijana anayeitwa Nebi yule tayari ameshajichanganya kwenye mfumo, amenikera sana matendo yake. Kwa hiyo ninachowaomba kama masela, muunganishie, mumuitie mwizi ili mumuue, kwa sababu sio tatizo kwamba kwa sababu ya wizi wake. Sasa hivi kinachonikera zaidi, kinachonikera zaidi, binti yangu amemtia mimba. Sasa sihitaji kabisa nimuone. Msiniangushe. Sawa, naaminini sana. Yaani mnamwitia mwizi yule pale, mnapiga. Yaani msichague pa kumpiga yule afe kabisa. Maana mtaani hapa anatia kero, ana baraa, mtoto jeuri tena fedhuli. Yaani fedhuli sana yule mtoto. Aya, sawa.
Mimi nimetimuliwa huko. Oya. Nizamishe ndichi.
Mimi sikuelewi unajua.
Nizamishe ndichi basi.
Hivi rafiki yangu, hivi haya maisha wewe mpaka lini rafiki yangu? Kila siku mimi nakusihi sana. Mwenendo unaoenda nao kwa kweli sio mzuri. Sawa? Yaani uni wako unaofanya hayo mambo yameshapitaga zamani. Unachokitafuta nini rafiki yangu? Sinaongea na wewe.
Ndugu yangu, hii dunia hii. Yaani kuna watu na viatu yani. Mimi kweli mwizi na hiyo michongo mimi nafanya. Lakini cha ajabu nimepita tu maskani ya lodi pale. Watu wananiongea. Mwizi, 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 nashangaa. Na sijaiba.
Yule kijana anayeitwa Nebi yule tayari ameshajichanganya kwenye mfumo, amenikera sana matendo yake. Kwa hiyo ninachowaomba kama masela, muunganishie, mumuitie mwizi ili mumuue, kwa sababu sio tatizo kwamba kwa sababu ya wizi wake. Sasa hivi kinachonikera zaidi, kinachonikera zaidi, binti yangu amemtia mimba.
Okay, nimekumbuka. Unajua kuna siku nipo zangu pale mtaani, kuna mzee yule Simba Ulanga. Nimemkuta naongea na simu, alafu ile akikuzungumzia wewe. Ikiwezekana kabisa uhuliwe.
Kwa hiyo maana yake ndo kanichoma yani. Yaani ndo katengeneza mfumo yani. Yaani mimi niishe ni danje.
Alipomaliza mimi nikamwa nichomoke zangu.
Sasa nisikilize. Na kuomba kuwa makini sana. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Na ndo marafiki wakubwa sana. Badilika. Kuanzia sasa hivi nakuomba badilika rafiki yangu. Sawa. Unachokifanya chingine mtu anaweza kukuletea chingine. Alafu haya maisha. Sawa. Unamwona huyu? Huyu ni shemeji yako. Mimi nimeamua kuoa sasa. Kwa nini nimeamua kuoa? Kutulia. Na wewe tafuta mke nini? Tulia, achana na hayo mambo rafiki yangu. Ya bana, ngoja kwanza nikaongea na simu hii. Sawa.
Shem vipi?
Safi tu.
Fresh.
Fresh.
Naona nachezea kodo.
Tunacheki mtandaoni.
Mimi nilikuwa nataka kodo hiyo. Mimi nilikuwa nataka simu hiyo. Afu dharau mimi sipendi. Lete simu hiyo. Lete simu hiyo.
Vipi?
Simu amechukua rafiki yako.
Amechukua rafiki yangu. Mbona hujaniita sasa?
Alinishikia kisu.
Alikushikia kisu?
Ndio.
Oya. Oya Nebi. Wewe unakuwaje mpaka unanikaba? Eh?
Kumbe wewe white ujue. Mimi nilikuwa sijakujua ujue.
Kwa sababu unijui siku zote au?
Kausha basi. Wewe sikiliza basi kausha.
Niachie basi.
Kwa nini umeingia kwenye chochoro Lebanoni chochoro ndefu? Mimi nilijua mtu mwingine, ila sikiliza ningekukaangisha. Ila kwa sababu wewe mwanangu leo umepona. Ila siku nyingine angalia hizi kona hizi.
Kwa masiala unajua. Unajua unaniumiza. Hebu niachie basi.
Poa basi baridi.
Hivi ndugu yangu, kwa nini ubadiliki? Kila siku hapa kijijini matukio ni wewe tu. Alafu kiangalia umri unazidi kwenda. Utabadilika lini ndugu yangu?
Sikiliza nikwambie kitu. Siri ya kata mtungi pekee ndio naojua. Na kuhusu mimi hivi ambavyo ninavyoishi sio bahati mbaya. Unajua kuna sababu nyingine unaweza kumlaumu mtu, lakini ni kwa sababu ya mazingira na maisha kiujumla. Sijui umenielewa vizuri. Na kuhusu wewe kunibadilisha mimi, umeshachelewa. Unaambiwa samaki mkunje angali mbichi. Yaani wewe kunipangilia mimi umeshindo kwamba niachane na hivi vitu, wewe umeshachelewa. Sijui umenielewa.
Kwa hiyo ndio unaona sawa yako sivyo? Unaona ndo sawa hivyo? Mimi mbona mwenzako naishi na nafanya kazi vizuri tu na napata pesa ya kula bila kutumia jasho la mtu yoyote. Jasho langu mwenyewe ndo naotumia mimi na napata kula. Wewe mpaka ukabe utumie miguvu, unadhulumu watu. Rafiki yangu nakwambia ukweli, utakuja kuisha mwisho mbaya sana. Na kama unaendelea hivi, maisha yenyewe ndo kama hayo, urafiki wetu rafiki yangu utakuja kufa kabisa. Nakwambia ukweli, nakuchana live ndugu yangu. Tusije tukaonana wabaya baadaye. Sasa wewe endelea.
Yaani unataka kunikataa kwa sababu ya mazingira hayo. Hata sikiliza nikupe mishindo. Yaani mimi kijiji kizima iko shanikataa. Yaani tumaini langu mimi yani. Yaani wewe ndo kama kiota nije kujificha. Kwa sababu natafutwa yani. Nanuka kama ng'onda. Yaani mimi nikionekana tu mimi nakufa ujue. Nadema. Umeingia kwenye 18 nikakupiga ngeta, ndio tumekutana hivi ili mradi unifiche, unilinde. Kwa sababu hata mwana ukibela mimi kashanikataa ujue. Na wewe tena unanikataa. Sijui umenielewa vizuri. Lakini mwisho wa siku nimefuatilia hivi vitu.
Mwanangu Kibela anakuja kunipanga, kumbe mzee Simbaulanga mimi ndo kanichomesha ili mimi nidanje. Sijui umenielewa vizuri. Yaani mimi nakosekana na maparatuni kwa sababu mzee Simbaulanga naye anachangia. Kwa nini kuiba nimeanza leo? Kukaba mimi nimeanza leo? Na vitu ninavyovifanya hivi kwa nini mimi nimeanza leo? Lakini kumbe mwisho wa siku mzee Simbaulanga akahamishia vita kuhusu kile kibinti chake alichokilea. Kwa sababu ni kama mjomba ujue. Ila ana uchungu ni kama kamzaa yani yule mtoto. Mimi nilikuwa na upwelo wangu, kaingia kwenye 18 yule binti. Mimi nikapita naye mara hii mara moja. Hii yule mtoto si ndo kanogewa. Mwisho wa siku anakuja mwenyewe anabishabisha. Mimi nikawa naendelea na mambo yangu. Kumbe yule mzee ndo kanishikia bango yani. Yaani vita hii yeye ndo kaifanya vita yani. Mpaka mwisho wa siku ananiundia matume mimi ni danja. Sasa mwisho wa siku mimi nimekuja kwa mwanangu ili mradi nipate stara ujue. Nijifiche. Na kama utanikataa, mimi bora nikimbie katika hichi kijiji.
Maisha uliochagua kuna mwisho hii miwili, jela au kifo. Utakumbuka maneno yangu.
Kwa hiyo mwanangu mimi unanikataa. Sasa baridi. Tuachie hapo. Kuna vitu hivi utakuja tu kupata taarifa. Mwanao kadanja. Ama kitu cha pili, mimi nikimbie. Nikishindwa kukimbia najua kabisa umauti mimi unaninukia. Basi zima ngoma baridi.
Sawa rafiki yangu, lakini
Sikia nikwambie kitu mke wangu. Huyu mtoto sasa hivi ameshakuwa fedhuli. Sitokubaliana na hili kabisa, niache nifanye kile kitu ambacho nataka mimi kukifanya. Ushanielewa?
Hapana mume wangu, sipo pamoja na huyu mtoto. Ila najua tu sisi wanawake kupewa lawama kwenye tatizo kama hili, lakini mume wangu nakushauri wewe, uamuzi unaofanya sio mzuri mume wangu. Swala kukaa chini kulizungumza, kuongea.
Kinachonikera mimi unajua ni nini? Yule mtoto mwenyewe kwanza ni mwizi tu mmoja, kibaka, haeleweki, hatambuliki. Ushaelewa vizuri? Alafu anakuja kuniharibia vitu yangu. Alafu hilo tumbo mpaka tumbo. Wewe hebu lakini sikia sauti yake.
Mume wangu, kumbuka hali yake sio mzuri, usifanye kama hivyo.
Hali yake sio mzuri. Wewe utakuwa yani upo pamoja na huyo mpumbavu mwenzio, si ndio? Niache nikafanye kile ninachojisikia. Nisije nikakubangua gongo wewe, sawa? Ndio nakuelekeza. Afu wewe pinyu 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 nini sasa?
Jamani,
Wewe nani mjomba? Nitakubangua gongo.